Mtu mmoja mwenye ushawishi mtandaoni aitwaye Tankaran kutoka nchini Thailand amefariki dunia baada ya kukubali kushindana kunywa pombe aina ya whisky kwa haraka kwa malipo ya bahati 30,000 sawa na takriban shilingi milioni 2 za Kitanzania. Inaelezwa kuwa Tankarin alikubali kunywa chupa ya whisky yenye ujazo wa mililita 350 mbele ya umati wa watu kwenye sherehe ambapo baadhi ya watu walikuwa wakishangilia na kuchukua video za tukio hilo ambalo limesambaa mtandaoni. Baada ya kunywa kwa kasi pombe hiyo, Tankarin hali yake ilibadilika ambapo alijikuta akitapika kabla ya kupoteza fahamu na kukimbizwa haraka hospitalini, lakini alifariki baada ya kutokana na kuzidiwa na pombe hiyo. Dondosha komenti yako hapo chini. Je, unahisi mtaani kwako vijana ambao wanatumia vilevi vikali kama hivyo, ambao wanashindana kwa ajili ya kunywa pombe watakuwa na hali gani mwaka huu ama katika mwaka ujao wa 2025 ambao tunaenda kuunganisha tukitoka katika mwaka wa 2024? Dondosha komenti yako hapo chini, tunasema tumefanyia kazi. Mr. Baro, that's my name. See you.